Basi asante tena, basi asante tena Baba wa Kivita na historia ya dunia, niseme asante tena. Sasa huko duniani huko bado mambo ni mukide mukide, nikimaanisha kwamba dawa ya moto ni moto, nikimaanisha kwamba watu wamelikoroga na limeshaganda, nikimaanisha kwamba basi lazima walinywe. Taarifa ambazo zimefika ni wazi kwamba kule nchini Ukraine, maana achana na hawa watu wa Gaza, tunafahamu huku Gaza hizi ambushing zinakuwa ni ambushing ambazo zinachukua miezi 3, wiki 3, mwezi mmoja mpaka miezi 6. Mara moja moja sana ndio inaenda mpaka mwaka, lakini tulishuhudia muda mrefu sana kuona kwamba Israeli ameingia mwaka mzima na mataifa jirani. Tulishuhudia muda mrefu sana. Miaka ya karibuni hatujashuhudia, tumeshuhudia tu antifada ambazo zimefanyika mara nyingi zaidi, lakini vita hii kimbembe, ngulu mbembe, yani kwamba indama jali mwenda, hatujashuhudia kwa kipindi kirefu sana. Sasa hivi kidogo ndo tunaona kama vile wamelitokoza, na kama wamelitokoza basi hakuna budi, basi inabidi walinywe, hata kama limeganda basi inabidi walinywe hivyo hivyo. Mambo ni mengi na historia ni nyingi sana. Watu wengi kila mtu anazungumza la kwake kuhusu historia ya Israeli, kuhusu mgogoro wa Palestina na Israeli. Kila mtu anazungumza la kwake. Kuna mwingine anaegemea kwenye Qur'ani, kuna mwingine anaegemea kwenye Qur'ani na Biblia, kuna mwingine anaegemea kwenye Biblia peke yake. Tupo sisi sasa. Tupo sisi sasa ambao tunaegemea kwenye historia. Tupo sisi sasa ambao tunaegemea kota, tunapiga mazima kwenye historia inasemaje? The real history inasemaje? Nani ambaye ni mwenye haki ya kukaa pale? Nani? Sisi wanahistoria tunazungumza hivyo. Sasa Israeli wameendelea kuonyesha makucha yao. Wameendelea kuonyesha makucha yao. Kama alivyozungumza Benjamin Netanyahu alivyosema ya kwamba wameanza, sisi tunakwenda kumaliza. Kauli pia ambayo alizungumza Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB aka mfua vyuma, kiboko ya manyang'au, kiboko ya matapeli, kiongozi wa maadili, mzee mwenye busara zake. Tarehe 21 mwezi wa pili 2023 Vladimir Putin alisema wazi ya kwamba wa magharibi wameanzisha vita, mimi Vladimir Putin na kwenda kuvimaliza. Tarehe kwenye mwezi wa 5 mwaka 2022 Vladimir Putin alisema hivi, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuitenga Urusi na dunia. Na ni kweli tumeshuhudia hakuna mtu mwenye uwezo wa kuitenga Urusi na dunia. Na alisema hivi, hakuna mtu hata mmoja mwenye uwezo wa kuirudisha Urusi nyuma. Yaani hamna mtu wa kuwashauri Warusi nini cha kufanya pale nchini Ukraine. Kipondo cha mbwa koko mpaka sasa bado kinaendelea. Kipondo cha mbwa bado sasa bado kinaendelea. Sasa nimekumbuka pia kauli ambayo amezungumza kamanda wa Urusi wa kamanda wa Ukraine wa IDF, kauli ambayo amezungumza pia Benjamin Netanyahu aliposema ya kwamba hakuna mtu wa kuwafundisha maadili watu wa Israeli. Wakati huo huo, mmoja ya kamanda mstaafu wa Israeli alionekana kwenye klipu fupi akitoa maagizo kwa wanajeshi wa IDF ya kwamba nendeni mkawaue wote. Nendeni mkawaue wote kwa sababu tayari kule Lebanon wanajiandaa, tayari Iran na Iraq wanajiandaa, tayari mataifa ya Kiarabu yanakusanya nguvu kwa ajili ya kuivamia Israeli. Lakini akasema hivi, nendeni mkapige wote pale Gaza kabla wale wengine hawajaja nchini Israeli. Bado mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche. Dawa ya moto ni moto. Katika ukuu wa Mwafrika, mimi ni nani leo? Mimi ni nani leo nipingane na Hamasi? Mimi ni nani leo nipingane na Hamasi? Hamas wanaamini ya kwamba Israel Palestina ni nyumbani kwao. Lakini niliwaambia watu Na naendelea kuwaambia ya kwamba Hamas hawaipiganii Palestina kama vile wengi mnavyofikiria. Hamas hawaipiganii Palestina kama vile wengi mnavyofikiria. Na kama Israeli wanafikiria wanaweza wakaifuta Hamas kwa muda mfupi hivi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wachambuzi, wachuuzi, wabobevu wa mambo wanasema wazi ya kwamba itamchukua Muisraeli miezi 3, miezi 6 mpaka mwaka kuwamaliza Hamas wote. Itachukua Israeli miaka mingi, lakini kama kweli Israeli wataanzisha operation ya kuelekea Gaza, basi huenda ikachukua muda mfupi sana kuwamaliza watu wa Hamas. Lakini Hamas sio watu wa kawaida. Hamas sio watu wa michongo michongo, ni watu ambao wako serious. Lakini Hamas hawapiganii Palestina. Hamas ni kikundi, Hamas ni chama, Hamas ni taasisi ambayo inajiongoza huko Gaza, ambayo haina uhusiano wa moja kwa moja na Palestina. Ndio harakati ni sawa, Palestina wanapigania uhuru wa Palestina, lakini pia Hamas wanapigania, wanadai kwamba wanapigania uhuru wa Palestina, lakini Hamas hawapiganii uhuru wa Palestina. Wako tofauti kabisa, na ndio maana mipango yao ipo tofauti kabisa. Kuna shehe mmoja anazungumzia, nimemsikiliza leo, anazungumzia historia ya mgogoro wa Israeli. Na mimi nilizungumza jana, nikazungumza na juzi, na siku ya Hamas ambao walifanya maajabu, siku ya Hamas ambao walipeleka balaa, siku ambayo Hamas waliwapelekea moto Wayahudi, wakaua watu zaidi ya 1400 ndani ya masaa 72. Nilizungumza akasema, jamani, Hamas kama Hamas hawapiganii Palestina, watu wana malengo tofauti. Niliwaambia wana malengo tofauti tofauti. Ni kweli shehe, sawa, shehe wao wenyewe, shehe amesema wazi ya kwamba kinachowafanya Waislamu waisupport Palestina, kinachowafanya Waislamu waisupport Hamas sio kwamba wanaisupport Hamas kwa sababu ya ardhi. Hamas hawapiganii ardhi. Hamas hawapiganii ardhi. Hamas wanapigania sehemu takatifu, wanapigania msikiti, wanapigania imani yao. Kwa sababu mgogoro ambao unaendelea Mashariki ya Kati ni kampeni ile ile ya Urusi, ya Marekani, ni kampeni ile ile ya Marekani, kampeni ile ile ya Umoja wa Ulaya ya kudhoofisha, kuwafanya mataifa ya Kiarabu yasitawalike, ya kudhoofisha Uislamu Mashariki ya Kati na duniani kote. Hamas wanapigania maslahi ya dini ya Kiislamu. Hamas wanapigania haki ya Waislamu ndani ya Palestina. Hamas hawapiganii ardhi. Hamas hawapiganii ukombozi. Hamas ni kama Hamas. Na niwaambia kwamba Hamas ilikuwa ni chama. Sasa taarifa zingine, Wayahudi wa michongo michongo, Waisraeli wa michongo michongo, wamefanikiwa kuwakomboa. Na watu wengine hapana, Mpoki sio kweli, ndio nakupa taarifa. Israeli imefanikiwa kuwakomboa mateka. Maana siku ambayo Hamas wanavamia waliteka wa Israeli nadhani zaidi ya 300 hivi kwenda 400, watu 400 hivi walitekwa na makamanda ama na magaidi ambao ni Hamas, kama ambavyo Umoja wa Kimataifa unavyowaita Hamas kwamba ni magaidi. Na kumekuwa na maandamano Ulaya, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Marekani, Australia. Kumekuwa na maandamano mengi sana ya watu wakiitetea Palestina. Japo watu wengi hawajui kwamba Hamas hawapiganii Palestina. Hamas wanapigania dini ya Kiislamu, wanapigania msikiti wao, wanapigania sehemu takatifu kwa Waislamu Mashariki ya Kati, hawapiganii eti Palestina. Na kwa sababu hiyo tu wanaweza wakapigana kizazi na kizazi, wanaweza wakapigana milele na milele kwa sababu hiyo tu. Hao ndio Hamas.
Sasa Israel imefanikiwa kuwakomboa watu wakina mama na watoto na baadhi ya wanajeshi wachache 250 wamewakomboa siku ya leo. Siku ya leo Israel imekomboa uraia na wanajeshi, watoto na wanawake, jumla combine 250 kwa wakati mmoja. Operation ya Gaza imeshaanza, mkojo mdogo mdogo ndio huo. Operation ya Gaza imeshaanza. Kama tulivyoambia kwamba vita hivi ambavyo vinavyoendelea ni vita ni mauaji, sio vita ni kwa sababu vita ni mwanajeshi kati ya mwanajeshi. Lakini kinachoendelea, kinachofanyika pale Mashariki ya Kati ni mauaji. Nadhani niliwaambia mwanzoni na nawaambia tena, kinachofanyika pale ni mauaji. Mtu yoyote ambaye anaamini kwamba pale kwamba Hamas wanapigania ukombozi wa Palestina amejidanganya. Hamas wanapigania utakatifu, Hamas wanapigania dini, Hamas wanapigania msikiti, Hamas hawapiganii ardhi. Ardhi wanaipigania tu, lakini lengo lao kubwa sio hilo. Na Hamas sio Palestina, kwa sababu Hamas inajitegemea, wanajeshi, wana bendera, wana katiba, wana uongozi. Sasa taarifa zingine, majasusi na makomando wa Israel, Wayahudi hawa michongo michongo hawanaga huruma. Hawanaga huruma, yani hawanaga huruma hata siku moja. Lengo kubwa la Israeli ni kuifuta Palestina yote. Wanaifutaje? Hapo ndo kimbembe. Wanaifutaje Palestina? Hapo ndo kimbembe, ngulu mbembe. Hapo ndo pagumu kwamba wanaifutaje sasa Palestina yote. Hapo ni changamoto. Kwa bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni magumu. Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, ni mwana ukuu wa Mwafrika. Nipo hapa kama sipo, lakini nilikuwepo huko nitokako. Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago kutoka kanda ya Ziwa. Mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio unaoloanisha chupi. Niwaalike wote ndani ya Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Niwaalike wote ndani ya Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Piga simu namba 0787 14 52 65, 0787 14 52 65. Wameendelea kumalizana huko nchini Israeli, wameendelea kumalizana wao kwa wao katika misingi mbalimbali. Mpalestina anasema pale ni kwao, Mpalestina anabebwa na historia, Myahudi anabebwa na Biblia yao ambayo ni Tanakh ama Mikra ama Torah. Biblia ya Wayahudi ni Tanakh, Mikra ama Torah, lakini Wayahudi pia wanatumia Jewish Talmud ambayo imesheheni sheria mbalimbali, lakini pia Wayahudi wanaamini kama pale ni nyumbani kwao, lakini pia Wapalestina wanaamini kama pale waliwahi kuwepo miaka mingi sana iliyopita, lakini wote wanagombana. Tuombe Mwenyezi Mungu wasifikie hatua wakaendelea kumalizana. Basi asa.